Na tukisalia katika suala hilo ni kwamba wakulima katika maeneo mbalimbali wameendelea kukadiria hasara baada ya mvua kusitisha shughuli za uvunaji. Wengi wanasema mazao yao yanazidi kuharibikia mashambani mwao.
Kadri mvua kubwa inavyozidi kunya, ndivyo athari zake zinavyoendelea kudhihirika. Kijiji cha Gakonya, eneo la Kiharu katika kaunti ya Murang'a, na hali imesalia kuwa hii, mashamba ya mpunga yaliyojaa maji kuzidi kiwango kinachostahili. Wakulima wanasema hasara kubwa imepiga hodi kwao.
Hii mchele ikichelewa kuvunwa itaenda hasara kubwa sana, juu sasa hiyo mchele itaanza kuanguka kwa maji ikipitisha siku yake ya kuvunwa. Na hii mchele ni watu wengi sana wamelima, juu eka moja unasikia inaleta faida 400,000 na baada ya miezi 3.
Wakulima wanasema mvua kubwa inayoonyesha imewazuia kuvuna mmea huo ambao umeshakomaa.
Nilikuwa nikuje kuvuna mchere na nilikuwa nimetafuta watu kama 20 na nilikuwa nimeamka kitu saa 10 nikapika uji, lakini wakati nilikuja leo nikapata maji yote imejaa kwa shamba.
Ni hali ambayo imewacha wataalamu wakitabiri ukosefu wa chakula cha kutosha katika kipindi cha miezi chache ijayo. Uharibifu wa chakula umeshuhudiwa katika maeneo mengi nchini. Eneo la Trans Nzoia limeathiriwa pakubwa, huku mahindi yakiozea mashambani. Wakulima wanasema mvua imezuia shughuli za uvunaji kwa kutumia trekta na sasa wanategemea kazi ya mikono ambayo ni ya mwendo wa kobe ikilinganishwa na trekta.
Wengi wakulima wengi wale large scale imebidi wangoje, maana trakta haingii. Sasa tunasubiri angalau mvua ipunguke, alafu tuendelee kuvuna, lakini ukweli ni kwamba mahindi yameoza.
Wanasema hasara inatokea mashambani na maghalani.
Nimevuna ekari 15. Hizo ekari 15 zaidi ya magunia 16 zimeoza. Tunajaribu kukongoa, tutafute mahali tunaanika, haiwezekani. Ile iko kwa store inaoza, ile tumekongoa inaoza. Ile iko kwa mashamba pia kuitoa ni tabu.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.